Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco, Afrika Mashariki na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye aliweza kulitoa kombe hili kwa msimu wa mwaka 2021 2022 dhidi ya Simba ambao wanataka kuweka rekodi ya kuweza kumuondoa bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaiona klabu ya soka ya Simba ikishinda goli ngapi dhidi ya Wydad Casablanca. Ifahamike kukutana kwa timu hizi kwa sasa kunaikutanisha timu ambayo inatokea katika kundi C hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbuke Wydad Casablanca wao katika kundi A waliweza kucheza michezo sita. Katika michezo sita ambayo Wydad walicheza, walishinda michezo minne, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja, huku wakishinda goli 7 na wao kuruhusu goli moja tu. Wydad alimaliza na alama 13 katika kundi A, akapangiwa klabu ya soka ya Simba ambao wao wanatokea kundi C. Simba walicheza mechi 6, wakishinda mechi 3, wakipoteza mechi 3, hakudraw mchezo hata mmoja, huku klabu ya soka ya Simba ikishinda goli 10 na wao kuruhusu goli 7. Klabu ya soka ya Simba walimaliza na alama 9, ndiyo maana wakaweza kupangiwa kinara Wydad Casablanca kutokea kundi A. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine Simba wao wanaviona kwamba watakwenda kulipa kisasi mara baada ya kufungwa nje ndani na Raja Casablanca. Kwa hiyo wanataka kwenda kukilipa kisasi hiki kwa maasimu wa Raja ambao ni Wydad ambao wanakwenda kukutana katika hatua ya nusu robo fainali ya kombe hili kubwa la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho, wenyewe hupenda kumwita Robertinho kwa sababu jina lake halisi ni Roberto Oliveira, ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club. Kocha huyu ameweza kubadilisha mfumo kutoka 4-2-3-1 na kwenda 4-3-3 kwa sababu anaamini rhythm yake ni kwenda kushambulia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad. Kwa hiyo kwa upande wa golini atakwenda kuanza Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa magolikipa ambao wana uzoefu na michuano hii, bila kusahau golikipa huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Aishi Manula ambaye ameweza kuumia, ambaye Manula anatarajiwa kukaa nje msimu mzima. Mabeki wanne, fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, fullback namba 4 ama center beki ni Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Katika eneo la double pivot, viungo watatu pale katikati, basi nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba, huku nambari 8 wake ni Erasto Edward Nyoni. Lakini kwa upande wa namba 10, namba 10 ni Sadio Ntibazo Nkiza. Na washambuliaji watatu wa mbele, kwa sababu mfumo ni 4-3-3, basi kwa upande wa pembeni huku nambari 7 atakwenda kusimama Clatous Chama, nambari 11 ni Kibudi Kibudenga, nambari 9 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Off. Iko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba, mnyama Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club. Asante, bye bye.